Jina la Yesu Kristo aliye hai, tunasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakusihi katika jina la Yesu ukapate kulibariki neno hili, Mungu, tunalokwenda kulisoma sasa. Baba, likatupe faida katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba nikikushukuru Mungu wetu na kuweka mikononi mwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufika kwenye ibada hii ya asubuhi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Naamini kabisa kwamba umeingia nyumbani mwa Bwana, basi hutatoka kama vile ulivyoingia, bali kuna kitu fulani utakipata cha faida kukusaidia katika maisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana Daudi anasema kwamba nyumbani mwa Bwana kuna nini? Kuna maboma ya kuokoa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Wewe ukiingia nyumbani mwa Bwana uwe na matumaini. Hata kama ulikuwa unaumwa, unajua kwamba nikiingia nyumbani mwa Bwana kuna nini? Maboma ya kuokoa. Mungu atafanya nini? Atakuokoa katika shida ile ambayo inakukabili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Sasa asubuhi ya leo ningependa kulisoma neno moja ambalo linahusiana na kumlingana Mungu. Sema kumlingana Mungu. Haleluya, kumlingana Mungu. Kumlingana Mungu ni sawa na tuseme kwamba ni kumlilia Mungu. Ni sawa na kusema kwamba ni kumuomba Mungu na kutaka msaada wake wakati wa nini? Wakati wa shida au unapokabiliwa na adui. Huko ni kumlingana Bwana. Ni kumuomba Mungu akabiliane na adui yako. Ni kumtumaini na kumtegemea Mungu kuwa anaweza kukusaidia. Haleluya. Ni kumwamini Mungu na nguvu zake zote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huko ndiko kumlingana nani? Kumlingana Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anataka tumtegemee. Mungu anataka tumwamini kwamba anaweza kutusaidia na kututoa kwenye uharibifu wowote ambao unaweza kuwa unakukabili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumwamini Mungu kwamba yeye ni Jehova Rafa. Hakuna ugonjwa ambao Mungu hafanyi nini? Haponyi. Hata hii inayoitwa COVID. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna ndugu yangu mmoja wa Dar es Salaam alinitembelea pale nyumbani. Akasema hivi. Akasema unajua hii COVID, yani ikikupata ina maana kwamba huwezi kutoka huko. Nikashangaa. Mimi nikafanya nini? Nikashangaa. Maana najua hata COVID imekupata, katika jina la Yesu utafanya nini? Utatoka. Na tumetoka, si ndio jamani? Haleluya, pigie Bwana makofi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yeye alikuwa anazungumza kidunia. Maana yake duniani hakuna matumaini. Wanamtumaini nani? Hawana wa kumtumaini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo anasema kufuatana na ufahamu wake. Hamtegemei Mungu kwamba Mungu yeye anaweza kufanya nini? Anaweza kukutoa kwenye COVID. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Uangalia neno la Mungu kwa mifano tu tuweze kuona jinsi ambavyo watu wengine walimlinganaje Bwana, ili tukapate kujifunza mahali hapa, na sisi wakati mwingine tukikabiliwa na mazingira sawa au mazingira yakiwa tofauti kidogo, lakini kinachotakiwa ni kwamba wewe umlingane Bwana, yani ukae sawa na Bwana. Haleluya. Ukae nini? Ukae sawa na Bwana, yani ukae attention, ukimtegemea Mungu kwamba anaweza kukutoa katika hali yoyote ile ambayo unayo, kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana, jiwe la nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Nyakati 5 ule mstari wa 20. Anasema wakapata msaada juu yao. Haleluya. Wakapata msaada juu yao. Nao Wahajiri walifanya nini? Walitiwa mikononi mwao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wote waliokuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakapata msaada juu yao. Huu msaada ulitoka wapi? Msaada ulitoka kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Waisraeli walikuwa wanapigana na makabila manne. Ukisoma pale Mwanzo utaona makabila mangapi? Manne. Waajiri wametajwa hapa, nafikiri ndio walikuwa kiongozi wa kuwaongoza makabila mengine matatu zaidi ili wakapigana na Israeli. Lakini Biblia inasema kwamba wakapata msaada juu yao. Mungu aliwaletea msaada utokao juu. Nao Waajiri wakatiwa nini? Mikononi mwao.
Na wote waliokuwa pamoja nao, yani makabila haya mengine yote matatu, nao wakatiwa nini? Mikononi mwa Israeli, kwa sababu walimtegemea Mungu. Ukisoma pale walikwenda maaskari wengi sana, jina la Bwana libarikiwe sana, kupigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana inaendelea kusema kwamba kwa kuwa walimlingana Mungu pale vitani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Ninalifurahia kweli neno hili. Walimlingana Mungu pale vitani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana yake ni nini? Hawa watu hawakuwa wanapigana kwa nafsi zao wenyewe. Walikuwa wanapigana huku mioyoni mwao wakimuomba na kumlilia Mungu kwamba Mungu, tuko vitani, lakini wewe ndiye ambaye utatusaidia. Maanake sisi kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi kujisaidia wenyewe. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Na mimi nakuuliza hivi, wewe unapokuwa vitani inakuwaje? Moyo wako unawaza nini wakati ukiwa vitani? Na vita viko vya aina mbili, kuna vita vya ndani na vita vya nje. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Haleluya. Naweza kusema kwamba na mfano ambao umesema sasa hivi wa COVID ni vita ya ndani hiyo. Ni vita ambayo inataka kutoa uhai wako. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Unawaza nini? Unamwazia nini Mungu? Kwamba kweli anaweza kutoa? Au na wewe unasema kwamba Bwana, COVID ikinipata nafanya nini? Naondoka. Umenielewa? Umenielewa? Na kweli kwamba huyu mtu anayesema kwamba COVID ikinipata ninaondoka, na ataondoka kweli, si amesema mwenyewe. Lakini unaweza kuwapata COVID na ukamwambia Mungu, COVID hii hainiwezi kuniondoa. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Ninakutegemea wewe Mungu, nitoe kwenye uharibifu wewe. Wewe ni Jehova Rafa, Mungu mponyaji, Mungu mwenye nguvu zote. Tena amejitangaza mwenyewe na kusema kwamba mimi ni Mungu nikuponyaye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Huko ndiko kufanya nini? Kumlingana Bwana. Unanena, unawaza kufatana na jinsi Mungu anavyokuagiza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Mungu anakuwazia yaliyo mema, lakini wewe mwenyewe unajiwazia nini? Inatakiwa ulingane na mawazo ya Mungu anayekuwazia mema, na wewe mwenyewe ujitahidi kujiwazia mema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukimtegemea Mungu, ukisema Mungu unaniwazia mema, katika ugonjwa huu unaniwazia mema, nitaishi. Daudi anasema nitaishi na kutangaza nini? Sifa za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umenielewa? Haleluya. Kwa hiyo inatakiwa kwamba kumlingana Bwana, yani usikate tamaa. Unanielewa? Usifanye nini? Usikate tamaa. Muone Bwana anaweza. Yeye ni Bwana wa vita. Kwa hiyo ndugu zetu walikuwa vitani, lakini pia walikuwa katika maombi. Walimtumaini Mungu, walimwamini Mungu ambaye aweza kuwashindia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Na kweli Mungu alifanya nini? Aliwashindia. Na mimi asubuhi hii ya leo ninakusihi na kukuomba kwamba ukiwa kwenye vita yote ya ndani au ya nje, wewe mtumaini Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimesema mfano tu kwamba vita ya ndani inaweza kuwa ni ugonjwa wa COVID au ugonjwa mwingine wote, lakini Mungu aweza kukushindia. Na vita ya nje inawezekana umezungukwa na maadui. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana maadui nao wana lengo hilo hilo moja, kuondoa nini? Uhai wako. Lakini mtumaini Mungu, muombe Mungu, atafanya nini? Atakuwa msaada wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Tunaendelea kusoma mahali pale. Anasema naye akayatakabali maombi yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawa walimtumaini Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Walimtumaini Mungu awezaye kuokoa. Walimtumaini Mungu ambaye ni Bwana wa vita. Aliwashindia. Wakawateka Waajiri na makabila mengine hayo matatu yaliyofuatana nao. Wote wakafanya nini? Wakatiwa mikononi mwao, kwa sababu Mungu alikuwa upande wao akiwapigania. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Mstari ule wa 22 tunasoma hivi: kwani wengi walianguka waliouawa, kwa sababu vita vile vilikuwa vya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Haleluya. Vita vile vilikuwa vya nani? Kwa sababu gani? Hawa watu walimtegemea, walimtumaini Mungu wao kwamba aweza kuwashindia, kwamba aweza kuwatia mikononi mwao maadui waliokuwa wanakabili, wanataka kuwanyang'anya, kuwaua na kuwanyang'anya nchi yao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Je, wewe unafanya nini unakabiliwa na vita? Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu tumtumaini na tujifunze kumtumaini Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua kumtumaini na kumtegemea Bwana ni kitu kama vile mazoezi. Haleluya. Ni kitu kama nini? Mazoezi. Jizoeze kumtumaini Bwana, kumtegemea Mungu katika mambo madogo au katika mambo makubwa, yeye atakushindia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umenielewa? Ni mazoezi. Na mimi na mkulima napenda kutoa mfano wa ukulima. Jamani, mtu ambaye hajawahi kulima, hata maybe hajawahi hata kushika jembe, ukimpa kuepalilia eka moja, huyo mtu ataweza? Hawezi. Bwana sio sana. Hawezi, nakwambia atakuwa mkufu. Yaani atachoka vibaya. Mnaelewa? Haleluya. Huyo mtu ni mvivu, hajawahi kufanya nini? Kufanya kazi za nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na hapa huwa napenda kutoa sana mfano wa wanaume wenzetu. Wanaume kama mimi, jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Wewe mwanaume ukiwa mkufu, familia yako itafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ukiwa mkufu, familia yako itafanyaje? Watachoka sana. Waswahili wanasema watafanya nini? Watachoka sana. Watachoka ile mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ninachosema hapa ni nini? Tujifunze kufanya kazi ngumu wanaume. Haleluya. Mwanaume kazi ikikuona ikimbie, kwamba huyu anakuja nani kunikabili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lazima kabisa mwanaume. Haleluya. Sasa kifua kipana kama cha kwangu hivi. Hivi jamani, niwe mkufu kabisa. Niwe nini? Si watu watashangaa. Jamani, huyu mwanaume hizi nguvu alizopewa za kazi gani? Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mambo haya yanaenda na mazoezi. Kama hujajizoeza kufanya kazi ngumu, mpendo, hutaweza. Kama hujajizoeza kumtegemea na kumwomba Mungu, ukikabiliwa na shida, yani utabakia mkufu pia. Utaanza kusema, jamani, hivi Mungu uko wapi sasa? Wakati Mungu yuko nini? Hapo hapo, yuko hapo hapo. Lakini tatizo hujajizoeza kumwomba Mungu na kumtegemea Mungu katika maisha yako. Na hata yale mambo ambayo Mungu amekutendea makubwa sana, wewe umeshayaweka kwenye nini? Kwenye trashi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwenye hizi simu si kuna kanani fulani kamekaa kama kapipa ya takataka, alafu kana mfuniko hivi. Unachukua mambo makubwa Mungu amekutendea, unafanya nini? Unaweka kwenye trash, umeyasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakwambia kabisa, kujizoeza kumtegemea Mungu, usisahau yale mambo makubwa au madogo Mungu aliyokutendea. Haleluya. Hapo utapata nguvu ya kufanya nini? Ya kuendelea mbele. Hapo utapata nguvu ya kufanya nini? Ya kumtumaini Mungu. Hata kubwa likikupata, utakuwa umesimama imara. Hutafanya nini? Hutatikisika. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa pili. Napenda sana ninapozungumza kumlingana Mungu, huwezi kumwacha kumtaja Yabesi. Umenielewa? Unapozungumzia mambo ya kulingana Mungu, huwezi kuacha kumtaza nani? Yabesi. Yabesi nampenda na mfano wake naupenda sana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Naye yupo kwenye Nyakati 1:4-9. Anasema naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Hiyo ni sifa yake ya kwanza. Na mama yake akamwita jina lake Yabesi, akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akafanya nini? Akamlingana Mungu. Haleluya. Akamlingana nani? Akamlingana Mungu. Yaani akajiweka sawa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu wa Israeli. Akaenda mbele za Mungu kumwomba Mungu akisema, lau kama ungenibarikia kweli kweli. Haleluya. Lau kama mfanye nini? Ungenibarikia kweli kweli. Alitaka baraka za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bishop hapa alikuwa anazungumzia kuhusu kuomba kwa ajili ya matoleo yako. Omba kwa ajili ya matoleo yako unayotoa kanisani, kwa ajili ya kujitoa kuwahudumia wajane na nini? Yatima. Omba Mungu akubariki. Haleluya. Hapo utakuwa umelingana na nani? Na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lao ungenibariki kweli kweli na kunizidisha hozi yangu, yani kupanua nini? Mahali pangu pa kukaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukae mahali pa nafasi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndivyo Yabesi alivyoomba. Haleluya. Na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wote tunahitaji mkono wa Mungu wetu uwe pamoja na nini? Na sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Nawe ungenilinda na uovu. Haleluya. Yaani maombi ya Yabesi jamani yalikuwa ni maombi ya ajabu sana. Akasema, akamuomba Mungu amlinde na uovu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ili isiwe kwa huzuni yangu. Haleluya. Naye Mungu akafanya nini? Akamjalia hayo aliyoyaomba Yabesi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Ukimlingana Mungu, yani ukimtegemea Mungu, ukimtumaini Mungu, hakika Mungu maombi yako hata yatupa chini jamani. Haleluya. Haleluya. Penda rais wetu Magufuli akasema mimi sitafungia watu ndani. Haleluya. Jamani, sitafungia watu ndani. Waache watu waende walima mpunga, walima mahindi na vyakula mbalimbali mashambani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikataa mpaka dunia nzima. Nikasoma mahali fulani, sema jamani, huyu Magufuli eti amewaweka wa Tanzania rehani kwa Mungu. Sawa. Heri uwekwe rehani kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, tupo au hatupo? Kwa sababu tuliwekwa nini? Rehani kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tunahitaji marais wanaomcha Mungu. Tunahitaji marais ambao yaona hofu ya Mungu ndani yao. Akasema nyinyi endeleeni kuomba, makanisa sita yafunga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sifa na utukufu kwa Mungu. Nchi nyingi za Ulaya kama Ujerumani, wa Amerika kule, makanisa yalifanya nini? Yalifungwa. Watu hawakutaka msaada wa nani? Na Mungu alifanya nini? Aligeuka kama vile hawaoni. Wakawa wanateketea watu maelfu kwa siku moja. Acha Bwana. Mungu wetu anatupenda jamani. Mungu wetu kwa pamoja nasi jamani. Huyo ndio wa kumtumaini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Maombi tu. Haleluya. Maana Mungu alijua kabisa hao watu sasa watakwenda wapi? Angalia hospitali yetu ya Morogoro. Ina vifaa vile vina ventilator vya kuupa mwili oxygen. Vingapi jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuyatafakari mambo ambayo Mungu anatutendea jamani katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu ametutendea jambo kubwa sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yabesi, Biblia inamsema alikuwa na heshima kuliko nduguze. Haleluya. Na mimi nakwambia changamoto kubwa kabisa kabisa katika familia nyingi ni watoto kufanya nini? Kukosa heshima mbele ya wazazi wao. Lakini Yabesi alikuwa na nini? Alikuwa na heshima kuliko nduguze.
Na mimi nasema hivi, kumheshimu mzazi sio kusema shikamoo baba au shikamoo mama. Umenielewa? Sio heshima hiyo. Heshima inayostahili ni kwamba je, unasikiliza baba yako au mama yako anakushauri nini? Umenielewa? Kumsikilizi. Anakushauri kwenda kufanya kazi, unasema we baba unanipa kazi ngumu. Hutaki kufanya kazi. Wengine wasichana hawataki hata kupika. Una matumaini gani wewe? Au una mategemeo gani? Maanake kesho na kesho kutwa, jamani, nimepata mchumba. Unataka kuolewa. Unakwenda kufanya kazi gani nyumbani kwako? Bwana Yesu asifiwe. Tujipime sana, jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Binti, jipange vizuri. Jua kupika vizuri. Mwanaume wako afurahie chakula chako unachokiweka mezani. Sio unakoroga koroga tu, mradi chakula. Acha kukoroga koroga. Na mimi nakwambia kabisa, mimi chakula cha ovyo ovyo sili. Mama Seki anaelewa pale. Haleluya. Kuna wakati wa binti wakaniletea mchezo, wanapika ugali na ushika namna yeti umekaa mkononi. Nikasema huu sio ugali, sili mimi. Nenda kapike tena jikoni. Kama uelewi na kwenda kufundisha. Na niliwafundisha kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wengine wametoka hata nyumbani kwetu, wakati sisi chakula chetu kikubwa ni ugali. Naomba nyinyi nyumbani huko mlikuwa mnafanya kazi gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tujipange. Tujipange kuhudumia familia zetu jamani. Wasichana mnaotegemea kuolewa, vijana ambao mnategemea kuoa, jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe kama uweze kujilisha tumbo lako mwenyewe, mimi naomba kabisa usiwaze kuoa. Haleluya. Usiwaze kuoa wewe. Umeshindwa kuhudumia tumbo lako mwenyewe, alafu unataka kuoa. Huyo mwanamke utamfanya nini? Anataka kuvaa, anataka aende saluni. Anataka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ubarikiwe Bwana, na mimi napokea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Jipange vizuri. Kanisa la Mungu tujipange vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Migogoro mingi sana ya familia inatokana na watu ambao hawakujipanga vizuri. Unamkuta binti hajui kupika, anataka wako Dar es Salaam, wanafanya kazi Dar es Salaam, wanataka kwenda hotelini kila siku. Inawezekana kwa mishahara ya sasa hivi jamani? Hata kama ungekuwa unafanya kazi ya kimataifa, utakula hotelini jamani kila siku. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Jamani, Mungu akutubariki kanisa. Tujijue kujipanga vizuri, maana utakapokuwa umejipanga vizuri kijana, jina la Bwana libarikiwe sana, nyumba yako itakuwa na amani. Mahali penye njaa hakuna amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujipange vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya, Yabesi aliomba Mungu ambariki kweli kweli. Na sisi tujifunze kumwomba Mungu, Mungu ambaye ni chanzo cha baraka. Mema yote yako mkono wa nini? Wa kuume Mungu Baba yetu. Huyo ndio kumwomba baraka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aliomba ampanulie makazi yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aliomba Mungu awe pamoja naye. Haleluya. Aliomba Mungu amlinde na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Ili si ambao ungemletea huzuni. Haleluya. Ili jambo jamani la kuomba Mungu akulinde na uovu ni jambo kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba Mungu akulinde na nini? Na uovu. Kwa sababu Mungu asipokulinda na uovu, Ukiuendekeza uovu, hasara zake ni kubwa sana kuliko unavyoweza kufikiria. Na uovu ni nini? Nilikuwa nachambua kwenye Zaburi ya 101 ile. Anaanza kusema neno la uovu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akutenge na neno la uovu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu. Haleluya. Usiweke mbele yako neno la nini? La uovu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Maana yake ina maana kwamba kama unasema neno ovu, ina maana wewe unawaza maovu. Haleluya. Akasema kuambatana na uovu katika kazi zao. Kuambatana na nini? Na waovu katika kazi zao. Anasema kazi yao waliopotoka naichukia. Haita kwa nini? Haitaambatana nami. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Wewe unaona kabisa huyu mtu ni kahaba, alafu uko Bennett naye kila siku. Tutakuelewaje? Tutakuelewaje? Hatutakuelewa. Ina maana kwamba wewe unaambatana na kahaba, unakubaliana na kazi zake anazozifanya, na wewe ni mojawapo, kwa sababu lazima atakuambukiza kazi hizo anazofanya nini? Anazozifanya. Jina la Bwana. Daudi akasema kazi yao waliopotoka naichukia. Chukia. Na usikubali kuambatana na mtu ambaye unajua kabisa kazi zake ni mbovu. Unaambatana na mchawi, unataka kujifunza uchawi. Kataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama yangu alinipa ushuhuda, rafiki yake moja mchawi akamwendea, akamwambia, mama, nikufundishe uchawi kijijini kule. Mama akaruka mbali akasema, jamani, yani mimi uzee wangu huu nijifunze uchawi wa kazi gani? Kataa kazi mbovu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huo ndio uovu wa kujitenga nao, na Mungu atakusaidia. Moyo wa ukaidi nao ni uovu. Ukaidi jamani ni hatari. Daudi anasema moyo wa ukaidi utaondoka kwangu, lililo ovu sitalijua. Umeelewa? Usijifunze uovu, usijifunze ukaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huo ni uovu mbele za Bwana. Nne, kumsingizia jirani kwa siri. Haleluya. Amsingiziaye jirani yake kwa siri, huyo nitamharibu. Hayo ni Mungu mwenyewe anasema kwamba wewe ukimsingizia jirani yako kwa siri, unaanza kusema fulani na fulani, mzee Maseki amefanya hivi na hivi, kwa siri unasingizia, kumbe ni uongo. Mungu anasema atakuharibu. Usikubali kuharibiwa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Na kwa hiyo kama ukubali kuharibiwa na Mungu, usisingizie mtu yeyote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wengine ni mafundi kweli kweli, maanake wanapenda kusema kupindukia. Kwa hiyo anaweza kuanza kuliunda neno kwenye akili zake ili akapate neno la kusema kumwambia fulani, unajua kuna hivi na hivi. Anasingizia uongo. Tujitenge na uongo jamani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho ya kiburi na moyo wa nini? Wa majivuno. Haleluya. Watu wengine wamejaa nyuso zao, ukiwatazama tu wana macho ya kiburi kweli kweli, wamejaa majivuno. Mungu amekataa katika jina la Yesu. Haleluya. Mwenye macho ya kiburi, Daudi anasema, na moyo wa majivuno, huyo sitavumilia naye. Mungu hata kuvumilia kabisa ukiwa na macho ya nini? Ya kiburi. Haleluya. Ukiwa na majivuno, jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Wewe hata kama ni mzuri wa namna gani, nyenyekea mbele za Mungu aliyekupa uzuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usijivune. Hivi ukijivuna unafikiria uko tofauti na watu wengine? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona muda wangu umekwisha kweli kweli, lakini naomba nimalizie point hizi. Haleluya. Haleluya. Mtu atendaye hila, watu wengine mafundi wa kutunga hila, hata kaa ndani ya nyumba yangu.
Mungu anasema mtu atendaye hila hatakaa nyumbani mwa Bwana. Mtu anayesema uongo, asemaye uongo hatathibitika. Jina la Bwana. Nenda kasome hiyo Zaburi moja kwa moja 101, itakusaidia sana. Haleluya. Mbele ya nini? Ya macho yangu. Mungu anasema asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nchi, nitawatenga wote watendao uovu na mji wa Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu atakutenga ukiuzoea uovu na kuufuatilia. Mungu anafanya nini? Atakutenga. Tena Mungu anakasirika zaidi, anasema kwamba jina la mtu mwovu litafanya nini? Litaoza. Jina lako litaoza ukiutegemea uovu. Mithali 10 na mstari ule 7. Amewakemea mataifa na kumwangamiza mdhalimu. Amelifuta jina lake milele na milele. Zaburi ya 9 na mstari ule wa 5. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama. Wenye muhuri huu Bwana anawajua walio nini? Walio wake. Na tena kila alitajaye jina la Bwana nafanya nini? Auache uovu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani wewe ukiingia kwenye kulitaja jina la Bwana, inatakiwa kabisa kabisa uache nini? Yaani uovu ukae mbali na wewe, jina ujitenge na uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili hapa si ombi. Maneno haya yameandikwa kama amri kwamba kila anayelitaja la jina la Bwana ajitenga na nini? Na uovu. Haleluya. Alafu usiwe fundi wa mwepesi wa kulaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe fundi wa kufanya nini? Wa kulaani. Zaburi ya 109 mstari wa 17 anasema kwamba naye alipenda kulaani nako kukampata. Yaani ukipenda wewe kulaani laani tu, laana itafanya nini? Itakupata wewe mwenyewe. Hakupendezwa na kubariki, kukawa mbali naye. Yaani usipopendeza na kuwabariki watu, kubarikiwa kwako kutakuwa vigumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tujifunze kuachana na uovu, tusidumu katika uovu. Kwa sababu ukidumu katika uovu, neno linasema katika Wathesalonike wa pili na mlango ule wa pili na mstari wa 11 kwamba kwa hiyo Mungu anawaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Umeelewa? Ukijiweza kudumu katika uovu, Mungu atakuletea roho ya upotevu ili uzidi kuuamini uongo na uzidi kupotea katika jina la Yesu Kristo. Jamani, tujitenge na mambo haya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Simama mahali hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo hai, asante Baba Mtakatifu kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo Mungu umetufundisha asubuhi ya leo. Mungu, pokea sifa na shukurani. Wewe tufundishaye ili tukapate faida. Asante Baba Mtakatifu kwa sababu watoto wako asubuhi ya leo umetufundisha Baba Mtakatifu na kutusimamisha katika mambo mema katika jina la Yesu Kristo hai. Libariki kanisa lako Baba Mtakatifu, uwe pamoja na kanisa lako, watoto wako e Bwana wakalingane na wewe kila siku za maisha yao katika jina la Yesu Kristo hai. Baba, nasema asante, ninakushukuru, ninaomba hayo nikiyaweka mikononi mwako Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.